Naam, namna hiyo basi tunazidi kuendelea na simulizi yetu, mkasa wetu wa kweli kabisa, lakini pia ambao tunasimuliwa na dada yetu Rahma ambaye kutokea Njombe, lakini pia ameweza kuelezea kitu gani ambacho kiwa kimemkuta. Na kama nawe unakuwa na mkasa wa kwako, usikose pia kututafuta. Unaweza kututafuta kupitia namba zetu za WhatsApp za 0764 56 06 28, 0764 56 06 28, lakini pia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tunapatikana Instagram kwa jina la Ulimwengu wa Simulizi, lakini pia Facebook Ulimwengu wa Simulizi, lakini pia YouTube ni Mr Simulizi, ndio akaunti ambayo tutakuwa tunakutana huko na tunakuwa kuna simulizi nyingi zinakuwepo hapo. Kwa hiyo usiache kutembelea, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel ya kwetu ya jina la Mr Simulizi. Na mimi Mr Simulizi bado niko na wewe, unaweza kuniita Uncle Sami, mheshimiwa asiyekuwa na mipaka, lakini pia wengi sana wanapenda kuniita mheshimiwa, inakuwa njema kabisa. Basi tuendelee sasa na tulipokuwa tumeishia. Utuambie sasa baada ya visa vyote hivyo nini kilifata?
Mwanzo nimeishia hapo kwamba huyo mzee wanamfuatilia kwa njia mbalimbali kwa ajili ya kumuua, lakini haiwezekani. Tukirudi hapo nyuma kidogo, nilivyokuwa nasoma form 4. Nilivyokuwa nikisoma form 4, matokeo ya NECTA sikuweza kupasi tena, niliferi tena kwa mara nyingine. Niliferi tena, ikanibidi nirudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani kwetu, nyumbani kwa wazazi wangu, kwa baba na mama. Baba yangu aliweza kugomba sana kwa sababu hela aliyokuwa anailipa na uwezo aliokuwa nao ilikuwa inaleta shida sana, kwa sababu baba yangu alikuwa analipa 1,575,000 kwa kule kijijini ni hela kubwa sana. Kwa hivyo baba yangu aliweza kukasirika sana, akawa amechukia sana, alinigombeza sana, alinitukana, yani akawa ananirushia majibu mambo mabaya, yani ni vile hela yake inamuuma, kwa sababu nilikuwa na wadogo zangu nane. Wote hao walikuwa wanategemea wasomeshwe na baba yangu. Kwa hivyo baba yangu alikuwa mkali sana kwa sababu sikufaulu. Ilinipelekea nikaamua kutoroka kwa sababu ili kukwepa zile lawama za mzazi wangu, kukwepa yale matusi ambayo baba ananipa, ilinipelekea nikaamua kukwepa, nikaamua kukimbia kwenye mazingira ya pale nyumbani. Nilivyoondoka, kiukweli sikujua nitaenda wapi, sikujua nitaelekea wapi, sikujua nitaenda kula nini, nitalala wapi, sikujali.
Okay, hapo hapo ukaondoka, lakini pia tungetamani sana kujua mpaka ukaja kuondoka ni ilichukua muda gani? Je, hakuna mazingira yoyote pia ya babu kukufuatilia? Ni baba tu ambaye alisababisha kufuatilia, na kama babu alikuwa anakufuatilia, kuna vitu gani ambavyo alikuwepo anavifanya au anavifuatilia kwako? Je, mikasa iliisha, vitimbwi viliisha, ndoto ndoto za ajabu ziliisha, au ilikuwa ajabu? Tujuze hapa, afu pia tutaendelea.
Mikasa ilikuwa haijaisha. Babu yangu alikuwa akinifuatilia kisiri kwa sababu mimi nilikuwa sio muwazi wa kumweleza baba yangu na mama yangu, nilikuwa sio muwazi. Ilikuwa ni siri yangu mimi na babu yangu. Kwa hivyo tulikuwa kama tukifanya siri. Yaani mimi siwaambii wazazi wangu nikiogopa yule babu akinifuatilia naota ndoto mbaya, ananishirikisha mambo mabaya, yaani ndoto ninazoziota na ninazifanya kwa vitendo kabisa. Yaani kama muda mwingine nafanya vitu vya ajabu ambavyo sivielewi, lakini wazazi wangu nilikuwa nikiwaficha. Baadaye yule babu akawa ananionya sasa, ananionya kwamba nisiwaambie wazazi wangu na nikiwaambia wazazi wangu atanifanyia kitu kibaya. Kwa hivyo niliona hiyo hali imenichosha, nikawa yani nimewaza, mawazo yangu yamefika mwisho, ndo nikaamua hapo kutoroka, kukimbia kabisa, nikatoweka nyumbani.
Ulivyotoweka ulienda wapi na ilikuwaje?
Nilienda mtaani nikawa nazurura tu mtaani, nalala vibandani, polini, popote pale. Sijui nitakula nini, sijui nitalala wapi, nitaishi vipi. Kwa hivyo nikawa nazurura tu mtaani kwa siku 3. Siku ya 4 alitokea kaka mmoja mwenye huruma, mwenye upendo, akawa amenionea huruma tu, akaniuliza, dada unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Rahma, nimetokea Njombe. Akasema hivi, mbona upo mahali hapa muda huu na usiku huu, isitoshe wewe ni mtoto wa kike, mtu anaweza kukufanyia mambo mabaya na usiku huu.
Nikamwambia hivi, mimi nimetoroka nyumbani na sijui nitakula nini, nitaishi vipi. Nikamwelezea matatizo ambayo nilikuwa nayapitia na shida nilizokuwa nazipitia na kilichofanya nikatoweka nyumbani. Nikamwelezea, kiukweli alisikitika sana, akanichukua akanipeleka kwake, akaniambia twende nyumbani ukapumzike, lakini niko na dada yangu Dar es Salaam, nitakupeleka kesho, anahitaji mtu wa kufanya kazi na pia ninaamini dadangu ana roho nzuri atakusomesha. Nikamwambia sawa, kiukweli nilifurahi sana. Nikamwambia sawa, tukaondoka pale nikaenda nyumbani kwake. Lakini kumbe yule babu alikuwa akinifuatilia. Alimpa roho nyingine, alimpandikizia roho nyingine yule kijana. Yaani yule kijana alikuwa ni mtu mwema sana, lakini yule mzee kwa kuwa alikuwa ananifuatilia mimi kuiharibu maisha yangu, alimpa roho nyingine ambayo tofauti na yule ya roho ya yule kijana, yaani roho nyingine ya kichawi. Basi alivyompa yule kijana alibadilika sana, nilimwona amebadilika, akanifanyia kitendo cha ajabu, alinibaka, aliniforce kufanya mapenzi na yeye. Basi alivyoniforce asubuhi tulivyoamka nikamuuliza mbona umefanya hivi? Akaniambia na yeye hajui, yani hajui imetokea nini, akaomba msamaha, yani hakujua na yeye hajui kilichotokea nini. Kumbe ni yule mzee anafanya mambo yake. Yaani anampandikizia roho nyingine kwamba afanye vile ili aniharibie maisha yangu mimi. Basi.
Aha, hapo hapo kumbe ilikuwaje na ulifahamuje kwamba ni huyo mzee, au huko mbele ndio tutafahamu kwamba uliweza kujua kwamba ni huyo mzee? Na je, baada ya ahadi nzuri hizo kwamba atakusaidia kesho atakupeleka Dar kwa dada yake, naamini pia atakuja kukusomesha kwa sababu anahitaji mtu wa kukaa naye kumsaidia kazi mbalimbali. Kwako kwa upande wako wewe, kwanza ulijuaje kama ni babu ndo kafanya hivyo vitu, lakini pia ilikuwaje baada ya kugundua kwamba ni babu? Na hebu kidogo hapo tuambie ulifahamuje?
Kiukweli niweza kufahamu kwamba ni babu yangu kwa sababu babu yangu alikuwa hapendi maendeleo yangu mimi. Kwanza na kijana aliniomba msamaha sana na nililia sana, yani alijutia kwa kile alichokifanya. Ana maana hakudhamiria yeye kufanya hivyo. Akasema bali kuna roho tu ambayo imemjia ghafla, hakujielewa, alijikuta amefanya hivyo. Na mimi nilitambua hivyo kwa sababu babu yangu alikuwa akinifuatilia kwenye mazingira mbalimbali, hata kwenye mazingira ya shuleni, ananifuatilia kwa aina tofauti tofauti. Kwa hivyo nilijua tu ni babu yangu, wala sikukwepesha, nilijua hivyo.
Okay, baada ya mtu ambaye alikuwa anakusudia kusaidia lakini pia akabadilishwa na babu, nini kilifata? Je, kweli uliweza kupata msaada kwenda Dar es Salaam au ilikuwaje?
Yule kaka aliweza kunisaidia, akawasiliana na huyo dada yake kwamba kuna dada nitamleta, kama utakuwa na naniliu, yani utampenda, utamsomesha na atakusaidia kazi, upo vizuri. Akasema sawa. Basi tulivyojiandaa asubuhi, tuliamka tukajiandaa asubuhi, ndio tukawa tunaelekea huko Dar es Salaam. Tulivyofika Dar es Salaam, tukafika kwa huyo dada yake ambaye ni dada yake huyo kaka. Tulivyofika pale wakaongea, yule mama kiukweli alionekana amenipenda na akakaa na mimi, akasema yupo tayari kukaa na mimi. Tulivyofika tu mle ndani, baada ya yule kaka aliyenipeleka pale kuondoka, ghafla mambo yalibadilika. Ghafla yani mambo yalibadilika, yule mama alibadilika akawa yani haoneshi ile roho nzuri ambayo alikuwa anaionyesha mwanzo wakati yule kijana yupo, yule kaka yake, yule mdogo wake tuseme. Hakuonesha tena ile roho nzuri tena, yani alibadilika akawa ni mtu mkatili, mtu mwenye manyanyaso, yani.
Hapo hapo labda utuambie, baada ya kaka kuondoka kubadilika, ulijuaje kabadilika? Je, kuna masharti alikupa masharti mapya labda baada ya kukaribisha, kuna masharti ambayo alikwambia hivi na hivi, lakini pia baada ya yule mdogo wake au kaka yake kuondoka, kuna masharti yote ambayo ulipewa mapya?
Kiukweli nimepewa masharti mengi sana na mengine japo naweza kusema ni ya kawaida, lakini kwangu yalikuwa ni magumu. Kwa sababu nilivyofika tu pale siku ya kwanza hakuweza kuzungumza kitu kwa sababu yule kaka alikuwepo. Siku ya pili yake yule kaka aliweza kuondoka. Akaanza kunipangia masharti kwamba sisi familia na mfanyakazi huwa hatushei vikombe vimoja, huwa hatushei sahani moja. Mfanyakazi atakuwa na sahani yake, ana kikombe chake. Na mfanyakazi haitakiwi kukaa mezani kula. Inatakiwa kukaa. Akaniambia kwamba niwe nakaa kwenye ngazi, yani zile ngazi za kupandisha, unavyopandisha kwenda gorofa jingine, wewe ndo unakaa pale unakula.
Kwa hivyo niliona ni masharti magumu sana kiukweli, na tulivyofika chumbani ambako ni kitandani kwangu, kulikuwa kuna rozari. Hizi rozari za Waroman imetundikwa pale, akaniambia kwamba hivi kile utakachokikuta huku chumbani usikitoe wala usikiguse kwa sababu hakikuhusu. Wewe lala hapo kitandani, lakini vitu vilivyomo humu usiviguse kabisa. Akaniambia na hiyo rozari iliyopo hapo kitandani kwako usiiguse, iache hapo hapo. Kwa hivyo mimi ilinichukulia mazingira magumu na nikawa nafikiria vingine kabisa. Nikawa.